Pata maji kirahisi, unaweza ukatulia, unaweza ukapeleka mtoto shule vizuri bila shida, lakini ukafanya na mambo mengine ya kujikimu kimaisha na kutafuta uchumi. Shida kukiwa na maji hamna kama hivi, muda mwingi utatumia kwenda kutafuta maji yalipo. Ule muda ambao ungeweza kuwaza vitu vingine vya muhimu unapotea. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo kwanza tushukuru kwamba huu mradi umefika hapa. Tumshukuru Mheshimiwa Rais.
Mbunge, Mheshimiwa Diwani na wananchi wa jiji, kwanza niwapongeze sana. Mimi nimekuja leo mara ya tatu. Na jinsi naona mzee namfahamu kabisa, nadhani hawezi kunisahau. Umeona? Nimetembea sana vijiji vingine, sijaona ushirikiano mzuri kama niliouona huu hapa, na hatujutii kwa mkoa wa Mtwara. Hivi visima viko kila majimbo, Mheshimiwa mbunge unafahamu, lakini kwenye mkoa wa Mtwara mwamko wa Lulindi umekuwa mkubwa sana, na bahati nzuri sasa hata sisi mwamko ulivyokuwa mkubwa imepelekea hata ukazi ya kuendeleza imekuja kuanzia huku. Kwa maana sehemu ya kwanza kupata maji kwa mradi huu itakuwa ni jimbo la Lulindi na jimbo la baadaye itafuata jimbo la Ndanda. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa ushirikiano huu. Wenzangu wameongea kitaalamu, afisa maendeleo ya jamii ameongea vizuri sana. Ishu ya ulinzi ni muhimu sana, tunaisisitiza hivyo kwa sababu kuna baadhi ya miradi imeturudisha nyuma, yaani tunarudi tena kuja kukarabati mradi au kuhangaika na sehemu ambayo uwekezaji ulishafanyika nyuma. Nadhani mheshimiwa unafahamu hiyo kitu. Na sababu kubwa hapo moja wapo ni watu kulinda miundombinu ile. Kwa miundombinu wakati mwingine inaibiwa, pampu zinaibiwa. Kuna miradi mingi sana tumefanya. Tumerudi kufanya miradi ya nyuma ambayo ingetunzwa na ingekuwepo, zile rasilimali zile tungewekeza kwenye vijiji vingine, kwa sababu mkoa wa Mtwara bado kuna vijiji havina huduma ya maji kabisa. Kimoja wapo kilikuwa hichi.
Kwa majina naitwa Juma Yahaya, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Masasi. Tupo na mheshimiwa mbunge, ni ziara ya kawaida ya ukaguzi wa miradi katika jimbo la Lulindi. Pamoja na mheshimiwa mbunge tupo na meneja wa RUWASA mkoa wa Mtwara, pia na afisa maendeleo ya jamii wa mkoa wa Mtwara. Pia tupo na katibu wa mbunge katika hii ziara. Lengo la ziara hii, mheshimiwa diwani pamoja na wananchi wa Milewe, ni kupita katika hivi visima vya maji katika hili jimbo la Lulindi ambavyo tulivichimba hivi karibuni kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yalikuwa yana changamoto ya huduma ya maji, japokuwa hatujapata mradi mkubwa, lakini kwanza hivi visima vilivyochimbwa vianze kufanya kazi. Ni maelekezo ambayo yalitoka kwa maana kwamba tuhakikishe kabla ya Disemba tuhakikishe visima hivi vinafanya kazi. Na katika jimbo la Lulindi, hususan katika kijiji cha Milewe hapa na Nganga, ni sehemu mojawapo ambayo tunajua kwa muda mrefu sana ilikuwa na adha kubwa sana ya upatikanaji wa huduma ya maji. Ndio nafikiri katika mikutano kadhaa hata mheshimiwa mbunge alipokuwepo hapa, wakati mwingine alikuwa ananipigia simu, anaweka loudspeaker, malalamiko ya wananchi yalikuwa ni makubwa sana, akawa anaagiza kwamba hakikisheni huduma ya maji inapatikana mapema kadri iwezekanavyo. Na sisi kama wataalamu tuliyachukua maelekezo ya mheshimiwa mbunge na tumeyafanyia kazi. Hivi ninavyosema ni wahakikishie, kwa sababu bahati nzuri vifaa vya ujenzi vinafikia katika kijiji hapa. Tayari mheshimiwa mbunge vifaa vyote kwa ajili ya ujenzi wa mnara hapa vimeshafika. Walikosa binding wire tu ambazo tumeshaleta hapo. Kwa sasa ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba fundi kwa ajili ya ujenzi wa hichi kibanda anafanya kazi kwa haraka sana. Sababu sio kibanda kikubwa sana cha kutuweka zaidi ya wiki. Na pia niwahakikishie wananchi wa Milewe na mheshimiwa diwani, mojawapo ya sababu ya sisi kuchelewa kufika hapa ilikuwa leo tuje pamoja na sola muda huo, lakini sola zimeshafika ofisini pale wilayani Masasi. Sasa wale mafundi katika kukusanya vile vitu naona wamekuwa na uchelewaji mkubwa, kwa sababu wanakusanya vitu ni vingi sana. Kwa hiyo lengo letu sisi ilikuwa tuje pamoja na vile sola. Kwa hiyo tayari zimeshafika na mafundi wanakuja wanafika hapa kuziwasilisha. Na wakishazileta hapa wanaanza kazi moja kwa moja. Na wao walituambia kwa maana kwamba wakishafika hapa watachukua kwa muda wa siku 3 kuhakikisha kwamba sola zile zimeshafanya kazi, zinatoa huduma ya maji. Kibanda kama kitakuwa bado, tutahakikisha kwamba lile tenki tunaweza tukaweka sehemu ambayo hata kwa kupanga tofali, ili maji yaanze kuingia kwenye tenki, wananchi waanze kupata huduma. Kwa hiyo ni kuhakikishia mheshimiwa diwani pamoja na wananchi, ndani ya hizi siku 4 tunaweza tukahakikisha tukaikamilisha hiyo kazi kwa haraka sana.
Kikubwa tu tunachotaka kusisitiza ni kwamba zile sola zinazoletwa ni za gharama kubwa sana, mtaziona. Yaani sola moja ukilinganisha ni sawa na mlango wa nyumbani pale. Kwa hiyo ni sola ambazo zitakuwa kama takriban 10 katika eneo hili hapa hivi, pamoja na zile structures za kusimamishia zile sola. Ni gharama kubwa sana. Mheshimiwa Diwani pamoja na wananchi wako hapa, tunapenda sasa kusisitiza kwamba swala la ulinzi wa vile vifaa tutaviweka hapa, na mafundi sasa wakifika hapa tusijajua watalala wapi, watafikia wapi, kwa sababu hatutaki sisi warudi tena Masasi. Wakifika wafike hapa, tutakukabidhi Mheshimiwa Diwani, wewe ndio utakuwa mwenyeji wao mafundi wetu. Kwa hiyo nafikiri wewe utajua ni wapi watakapokaa, lakini lengo ni kwamba wasiondoke mpaka ile kazi ikamilike. Kwa hiyo na sisi hapa tutakuwa nao wakati wote. Mtendaji atapokea vile vifaa, kuna karatasi za kusaini kuhakikisha kwamba umepokea sola ngapi na vile vitu vyote vile utatusainia ili ziwepo kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa sisi tu ombi letu ni kwamba ushirikiano kwa mafundi wanaokuja, pia na swala la ulinzi wa hivi vifaa ambavyo vitakavyoletwa hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani pamoja na wananchi, lengo la ziara hii ni kuja kutembelea kuona hali halisi na pia kuhakikishia kwamba vifaa vyote vimeshapatikana. Kilichobaki sasa ni sisi tu kama wataalamu, kama wasimamizi, kuhakikisha kwamba vile vifaa sasa vinatumika kadiri ilivyopangwa. Na tunahakikisha ndani ya hizi siku 3 siku 4 huduma ya maji itaanza kupatikana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Adamson Mwakajila, afisa maendeleo wa RUWASA mkoa Mtwara. Kama mnavyoona ni kwamba tupo kijiji cha Lilungu ambacho kipo wilaya ya Masasi. Ni kijiji ambacho kilikuwa na tabu kubwa sana ya maji, lakini kupitia programu ya Mheshimiwa Rais ambayo toka naingia madarakani aliweza kuiapiza taifa kwamba nataka ageuze juu ya habari ya huduma ya maji kuonekana ni anasa kwa wananchi wanaoishi vijijini. Aliamua kuanzia programu ya kuhakikisha kwamba visima zaidi ya 900 vinachimbwa nchini kote, ambako mkoa wa Mtwara pia umenufaika kuweza kuwa na bahati hiyo ya kuchimbiwa visima. Kwa hiyo tupo kwenye eneo hili kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa umuhimu wa kuweza kulinda miundombinu hii ya maji, lakini pia wanatoa ushirikiano mkubwa kwenye kuhakikisha kwamba wanasimamia sera ya maji ya mwaka 2002 ya uchangiaji, lakini pia kulinda vyanzo vya maji, lakini pia na kuhakikisha sheria ya maji namba 5 2019 inatekelezwa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anachangia huduma ya maji ili huduma kuwa endelevu. Huu ni mradi wa wananchi, na wewe mwenyewe umeona wananchi wana hamasa kubwa katika eneo hili na wameahidi kwamba watalinda huduma hii ya maji, na sisi tunatarajia ifikapo mwezi wa 12 huu ambao tupo, huduma ya maji itakuwa inapatikana kwenye kijiji hiki. Tunashukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani na serikali ya kijiji kwa ujumla wametoa ushirikiano wa kutosha, na dalili moja hapo ni wananchi wenyewe kutoa maeneo yao bure kabisa kuhakikisha kwamba hii huduma ya maji inapatikana. Kwa hiyo tunapongeza sana uongozi wa serikali ya kijiji, tunapongeza sana wananchi wa kijiji hiki, Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge. Asante sana. Sisi kazi yetu tutasimamia kwa weledi wa
Hapa ndiye diwani wa kata hii ya Lupaso, lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara ya Maji, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wataalamu wote wa idara ya maji, meneja wetu wa mkoa pamoja na meneja wetu wa wilaya na wataalamu wote idara ya maji. Ni kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana katika kijiji chetu cha Liulungu, na ilikuwa changamoto kubwa ambayo kila nikija kwenye mikutano katika kijiji changu hiki cha Liulungu, kero yao kubwa ilikuwepo ni maji, umeme, barabara. Leo hii nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais katika zile kero zote ambazo walinipatia wananchi, basi nimeweza kuzifikisha katika mamlaka husika. Leo hii ninavyosema, katika kijiji cha Liulungu kuna umeme, kuna maji, miundombinu ya barabara bado inaangaliwa. Kwa hivyo niwapongeze sana wananchi wa kijiji cha Liulungu kwa ushirikiano mkubwa ambao wananipatia kama mwakilishi wao, kwa kushirikiana nao wao wenyewe na uongozi kiujumla. Wamefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana kuhakikisha miradi hii yote tunaweza kufanikiwa. Na wataalamu wameshaongea jinsi gani ya kuweza kuilinda miundombinu yetu. Wananchi hawa wa kijiji hiki cha Liulungu, kwa sababu wanapenda maendeleo, nao wamekiri kupokea yale maagizo ambayo wamepewa na wataalamu kuhakikisha miundombinu inalindwa ili iweze kufanya kazi ya kuweza kuhudumia wananchi hawa. Na mimi niwapongeze sana viongozi wenzangu, Mheshimiwa mbunge kwa kazi mzuri ya ushirikiano ambayo ananipatia, na tunaweza kufanya kazi vizuri kwa cheni moja kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinashika tama.
Kwa majina naitwa Neema Wadi, Ni mkazi wa kijiji cha Liurungu. Na pia niseme tu kwanza nashukuru Mama Samia, mbunge na diwani pia kwa kututoa adha hii. Kwa kweli tumeteseka kwa muda mrefu. Yaani tulikuwa tunapata shida, yani kutoka hapa kwenda huko kuyafuata maji ni hatua kidogo. Lakini mpaka kufikia hivi hakika tunashukuru kwa mikono yao. Akina mama ametutua mandoo kichwani, tunapumzika sasa adha hizi hapa. Pia serikali tunaiomba iendelee kutuunga mkono hivyo, kutusaidia pale panapokuwa na mapungufu, basi watutembelee huku, wanaangalia ziki zetu na sisi tusikilize matatizo yetu.
Sefu Umi, ni mwenyeji wa mkaaji wa Nchauru, kijiji cha Mirewe. Ninasema ninashukuru sana kwa kazi hii inayofanyika. Ninamwomba Mungu au ninazidi kumsisitiza Mungu, kwa sababu yule sio kwa uwezo wake, sio kwa ujanja wake, yote ni kazi ya Mungu, anaweza kumwezesha kwa kazi yake anayefanya. Waheshimiwa mbunge, sisi tumeishi kwa muda mrefu tunapata shida vijijini mwetu, tunakunywa maji ya mtoni yanayotumika ng'ombe, mikojo ya ng'ombe, lakini Mungu anatulinda, tunapambana naye hivyo hivyo, tunakunywa na tunafikia mpaka hii. Hata babu zetu waliozaliwa tumekuta changamoto hizo, mpaka na sisi watoto tunakuta changamoto hizo. Sasa ulipokuja kutokea mradi, kwa mimi ninasema ninashukuru na wananchi wangu wote, tunashukuru mradi uendelee ili iwezekane tuweze kupata maji, utukomboe kwa shida tunazozipata.
Na tunakuhakikishia mheshimiwa, sisi tutakuwa tayari kuchangia, na hii ni moja ya kawaida. Tutachangia ili kulinda maji haya ili yasije yakatupotea. Hamna mashaka, tutachangia bila mashaka yoyote.